Tuzungumze kitu hapa cha muhimu hapa ambacho Roho Mtakatifu ameniwekea msukumo wakifundisha. Andika kichwa cha somo, tatua matatizo, solve problems. Solve. Tatua matatizo, solve problems. Solve problems. Tatua matatizo. Kwenye somo hili utajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni siri iliyoko nyuma ya kutatua matatizo. Jambo la pili ni skills. Skills, mbinu za kusaidia kutatua matatizo na kanuni za kusaidia kutatua matatizo. Nitakuonyesha siri iliyoko nyuma ya kutatua matatizo. Ni muhimu ukajua maisha namna Mungu aliyatengeneza. Aliyatengeneza kwa mfumo tofauti sana na mitizamo ya watu wengi. Mungu aliumba mifumo ya kwake ilete matokeo katika mfumo wa changamoto. Tarudia. Ilete matokeo katika mfumo wa changamoto. Na unajua kwa nini changamoto? Ni kwa sababu changamoto wagi na tabia ya kumfanya mtu atumie akili. Mnakumbuka wale ambao mlikuwa shule? Ukiwa shule unakumbuka vizuri. Usomi, muda unaenda, unafika wakati wa test au wa mtihani. Ukifika wakati wa mtihani, una uwezo wa kusoma kitabu kizima na usinzie wakikwambia mtihani ni kesho. Na una uwezo wa kushika vitu kwa spidi ambayo hujawahi kuiona. Maanake akili ya mwanadamu inakuwa na spidi kali inapokutana na tatizo. Kuna watu mahali hapa ambao waga ni mzito kuomba. Siku wakwambia baba yako yuko ICU, nguvu za kuomba hutaamini zimetokea wapi. Ila utajikuta unaomba mpaka unagaragara masaa 4. Haya maisha yalivyo yamekuwa wired katika huo mfumo. Ndio maana kama kuna mtu anaweza kuonyesha maisha bila uwepo wa changamoto na matatizo, amekudanganya. Kiongozi wa kanisa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33 alisema, duniani mnayo dhiki. As long as you live in this world, you will face challenges. Maadamu unaishi kwenye ulimwengu, utakutana na changamoto na matatizo. Kwa hiyo moja mtizamo unapaswa kujenga na huo mtizamo unapaswa kutulia ndani yako ni kwamba napaswa kutatua matatizo, halipungui. Na unaelewa mageuzi makubwa kwenye maisha haya yalizaliwa kutoka kwenye matatizo. Watu walipokaa kwenye giza, wale baba zako wa kwanza kule wakachukua vijiti viwili, sio inaitwa ulindi na wimbombo, something like that. Wakaanza kupekecha, kuna cheche za moto zikatokea, wanaweka na nyasi karibu pale, zile cheche zinakamata, zile nyasi zinakamata zile cheche za moto na moto unawaka. Ndo akavumbua moto. Baadaye ndo mambo mengine yakaendelea kama kuja kwa kiberiti, kuja kwa mafuta taa. Kulikuwa na matatizo yalitangulia, ndo uvumbuzi ukaja. Kwa maana yake tatizo tangulia uvumbuzi. Unaweza kunisaidia kuandika? Yes, tatizo tangulia uvumbuzi. Tatizo tangulia uvumbuzi. Problem precedes revolutions. Kwa hiyo utangulia kwanza tatizo ndo uvumbuzi ukaja. Baadaye tunaona wakaanza kufanya michakato baadhi ya watu, kwa mfano kama kina Thomas Edison Akaanza baadaye kuona hivi hatuwezi kupata umeme, kitu ambacho kitakuwa kinawaka, tunapata mwanga, whether ni tochi, whatever, hatuwezi kweli. Wakakaa chini wakaumiza vichwa vyao, wakafikiria sana. Akina Thomas Edison ndo mtu ambaye alifanya majaribio mengi sana, baadaye akaja na kinachoitwa DC current, direct current, kwa ni mvumbuzi wa direct current, ule umeme wa betri. Lakini ule umeme ukawa una changamoto ya kusafirishwa. Ukiusafirisha unapoteza current. Yani unapotea njiani ukiwa unasafirisha. Kwa sema tumesoma umeme DC current, ule umeme wa betri hauwezi kuusafirisha kwa sababu unapotea njiani. Lakini pakawa bado panahitajika umeme wa kuusafirisha kutoka somewhere, mahali fulani kwenda mahali fulani ili ulete msaada. Ndo akaja mtoto mmoja wa priest au wachungaji wa miaka hiyo. Mamake akamwambia, mwanangu, fanya kitu ambacho kitakuwa wokovu duniani. Huyo mtoto wa mchungaji alikuwa anaitwa Nikola Tesla. Nikola Tesla ndo akaleta kinachoitwa alternating current. Huu umeme wa TANESCO aliuleta mtoto wa mchungaji, anaitwa Nikola Tesla. Alternating current ni umeme unaweza kusafiri ukaenda mbali. Matatizo yalitangulia mapinduzi. Kwa hiyo yalitangulia matatizo na mapinduzi yakaja. Hapata kuwa na mapinduzi fulani ya kusemeka kwenye maisha yako, isipokuwa matatizo yametangulia. Kuna mama mmoja leo mnamfahamu kwa sababu kulikuwa na tatizo, anaitwa Sara. Sara alikuwa na tatizo linaitwa utasa. Tatizo lilitangulia mapinduzi. Leo yule mama katika mwaka wa 90 akapata mtoto. It's very important ukajua hivyo. Njoo, kuna watu ambao waliwaza hivi hatuwezi tukapata smartphone ya namna hii ambayo tunaweza ikasaidia kuwa na function nyingi kidogo. Wakakaa chini wakaandika theory nyingi. Kwa mfano mtu aliyevumbua smartphone aliandika, kaandika, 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 akafa, hajaweza kuimplement, hajaweza kutuletea prototype, akafa. Baadaye ndo akaja mwenzake akasoma zile document, ndo akatuletea smartphone. Waza mtu aliyetuletea hii mic. Maana yake yamkini palikuwa na makusanyiko makubwa kama zaidi ya haya miaka ile, na mtu anaongea kwa shida, watu wanakuwa wamsikii kule. Mmoja akaumiza akili yake, watu wanaongea kwa shida sana pakiwa na makusanyiko makubwa, tufanyaje? Ndo akaja na uvumbuzi wa mic. Zamani walikuwa wanatumia ile mic ya waya, kwa unatembea na waya, unatembea na waya. Baadaye akawa na kama mic fulani hivi kanakuwa kamewekewa stand hapa, lakini kana ile stand ila kuna waya bado. Wakaenda, wakaenda, wakaenda. Kuna mtu mmoja bado akaendelea kuumiza akili yake, akaendelea kuumiza akili yake. Hiyo haiwezekani mtu akatembea na mic kule na mitambo ikawa kule. Baadaye tumepata mic. Jaribu kufikiria. Angalia sasa hivi kote hapa, angalia jengo lote hili, yatangulia matatizo kabla ya kuwepo kwa hivyo vitu. Watu walikuwa wanakaa kwenye mabenchi, yalikuwa yanawaumiza. Mtu mmoja akaumiza akili akasemaje, yaani watu wamekaa tu hivi, hawezi hata kuegamia hivi. Akaumiza akili, akaumiza akili, akaumiza akili. Baadaye wakaja labda na viti, sijajua viti vya kwanza vilikuwa vya mbao nafikiri. Vile viti vya mbao. Tumia mbao wanatengeneza hivi. Baadaye wakajitahidi wakaweka kagodoro kwenye vile viti vya mbao. Lazima haiwezekani plastiki tukaitengeneza tengeneza ikatuletea kitu. Wakakumana plastiki ikawaletea. Baadaye wakaendelea kusema hivi hivi haiwezekani ndo wakaja labda na hivi. Baadaye wakaja na hivi. Unaona? Manake uvumbuzi umekuwa na progression, umekuwa unaendelea kwa sababu watu wanakuwa wanaumiza akili zao kwa sababu ya uwepo wa aina fulani ya tatizo. Mkristo kukimbia matatizo ni kukimbia utukufu wako. Na hao watu leo tunawasema ni kwa sababu waliwahi kukabiliana na tatizo, wakalivumbua, wakaja na majibu. Angalia.
Angalia kote jengo lote hili walikuwa wanakaa watu nje. Kwa mfano, mnakumbuka wale ambao tulikuwa tunaishi kwenye hizi nyumba zenye udongo kwa juu, sisi Kinyaturu tulikuwa tunaita matembe. Sasa sijui kwa lugha zingine mlikuwa mnahitaji matembe. Those places were terrible. Japo mimi sijawahi kuishi mle, ila nimewahi kukaa wakati mvua inanyesha. Zile nyumba bwana za udongo zenye udongo kwa juu, mvua ikinyesha, tena mvua mbaya, mvua ambayo inaweza isiathiri ile tembe ni ile ya upepo ile yenye rasharasha, lakini kuna kale kamvua kale kana ta, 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 ta. Hey. Udongo wote unakamata maji wa juu, linaanguka bonge po, unaona tobo kwa juu. My God. Lakini zile nyumba kwa wale ambao mnafahamu zilikuwa zinatembelewa sana na siafu na nge. Kizazi hiki hamwezi kujua hivyo vitu. Nge walikuwa wanakaa kwenye ile miti miti hiyo juu. My good God. Bwana siafu akipita usiku wanawaangusha nge. Umelala usingizini unashangaa nge anakuangukia mgongoni. Anakugonga pap, unalia. Katika ile harakati za kumtoa amekugonga hapa pap, unalia. Watu mpaka walikuwa karibu kulazwa. Kwa sababu lile giza jumlisha na tembe. Utakaona hii kitu hamna. Wewe ulikuwa unakaa kwenye nyasi. Imagine unakaa kwenye nyasi kama nyoka vile. Nyumba za nyasi, lakini baadaye watakatuletea bati. Wakatuletea bati. Kaangalia pote hapa. Watu walikuwa wanahangaika na ngoma za kwenye kinanda. Ngoma ya kwenye kinanda imetengenezwa na mzungu, kwa hiyo imetengenezwa kama alivyotaka yeye. Sasa mkiwa na wimbo mwingine, ngoma ile ta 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 ta. Sasa nyinyi mngependa ile te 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 te. Sasa akaona sema hivi, kwa nini tusihamishe ile drums ya kwenye kinanda ikaja kwenye uhalisia? Ndio akaitoa kwenye kinanda ya hapa pembeni. Hivyo. Sasa nikwambie kitu. Raha ya maisha ni uwepo matatizo. Huo ndio kweli. Labda tuongee tu kirafiki. Ni kweli si kweli? Hamwezi kunijibu kwa sababu mnafikiria bado. Nani anapenda matatizo? Na mimi siyapendi. Ila raha ya maisha ni uwepo wa nini? Matatizo. Ndio maana kuna kabila moja hivi, kuna kabila moja, sio serious sana, ni utani. Na kabila moja ambalo ukimoa mwanamke alafu usimpige mwaka mzima anarudi nyumbani. Asiyasema mkapigane. Mwanamke anasema kwamba hii nyumba haina challenge. Lazima upige kofi anguke chini ndio uwaze vizuri. Kimpiga hivi ubongo unatingishika hivi, anawaza vizuri. Si mwanaume ananibusu tu. Kuna wakati mpige hedi pa. Kichwa kinauma kidogo. Najua ile itapatikana wapi kesho. Sasa sijawafundisha ngumi. Najaribu kusema kitu gani? Raha ya maisha sio kupigana, sijasema kupigana, ni kutatua nini? Maana unaweza kuondoka na version yako. Kaenda kumwambia mke wako, umemsikia mchungaji? Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba Bwana Yesu alipokuja duniani akaita matatizo. Yesu, huogopi? Unaongea statement ngumu kama hiyo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Amekuja tu duniani akaanza kuyaita matatizo. Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mtangulizi wa imani yako, aliyaita matatizo, akakuachia imani ndani, afu unayakataa matatizo. Haiwezekani. Tufikirie mara mbili. Haya. Hakuna rais wa serikali yeyote aliyekuongeza ndezi. Anaweza kuwa rais wa nchi kuendesha mifumo ya nchi, lakini hawezi kuwa jibu kwa kila mwananchi. Am I communicating? Mwanadamu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Mungu aliyekuja katika mwili wa kibinadamu ndiye aliyesema hizi sentensi. Yaani mwanadamu mmoja peke yake ndiye aliyeita matatizo dunia nzima yamfuate. Capacity ya Mungu ni kubwa sana. Njooni kwangu ninyi nyote. Hajasema idadi hapo. Manake ninyi nyote watu bilioni 8 njooni kwangu. Hiyo ndio capacity ya Bwana Yesu. Msumbukao, hiyo haya ni matatizo moja. Na wenye kulemewa na mizigo, kwa sababu ya matatizo watu wana mizigo ndani. Njoo na matatizo na mizigo ulionayo ndani, Afu Yesu alisema nitawapumzisha. Hiyo capacity ni kubwa mno, kuwaita wanadamu dunia nzima, alafu kawaambia njooni na matatizo yenu, alafu mimi nitatatua. Lakini huyu ni mwanadamu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Wewe hujao wired kufanya hiyo, utapasuka. Mwanadamu amekuwa wired kutatua matatizo kwenye eneo fulani na maeneo fulani, lakini sio yote. Ila unaweza kufanya kazi multidimension. Nazungumzia, nikisema sio yote, nazungumzia kwenye eneo la kusudi. Yaani uweze kutatua matatizo ya kiafya, ya kiroho, yaani uwe mkandarasi hapo hapo, uwe engineer na hapo hapo uwe daktari, hiyo haiwezekani, ndicho nachomaanisha. Lakini unaweza kuwa majibu kwenye kila eneo. Yesu alisema, na maisha yote ya Bwana Yesu duniani yote, sijasema 90% ya maisha yake, nimesema yote, kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake. Tukianza kuicheki Mathayo itakusurprise. Kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake utaona alikuwa anatatua matatizo. Kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake alikuwa anatatua matatizo. Kwanza jina lake mwenyewe lilikuwa limekuja kinamna yake, limekuja kwa namna ya kutatua matatizo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 inakuonyesha. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 alikuwa specific, nimekuja kutatua matatizo. Kuna tatizo lilikuwa hapo duniani na alikuja kulitatua. Kwa maana yake kuna tatizo pia na wewe umekuja kulitatua. In the name of purpose, kwa jina la kusudi. Kuna tatizo umekuja kulitatua. Msome kwa sauti. Biblia yako inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu nini maana ya kuokoa? Maana yake watu walikuwa wamekamatwa na dhambi, si ni sawa? Maana yake alikuja kutatua hilo tatizo, kuwatoa watu kwenye mikono ya dhambi moja kwa moja. Destiny yake ikawa aligned kutokea pale kwenye maagizo na maelekezo ya malaika. Ukiangalia kwenda mbele kidogo, unaanza kuona anatatua matatizo. Yaani series ya kutatua matatizo mpaka mwisho wa huduma yake. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza. Matatizo ya ujinga aliyatatua kwa kufundisha. He was so busy solving problems. That's why amekuwa ni wa kuheshimika sana mpaka milele. Wewe unataka heshima kwenye maisha alafu hutaki kutatua matatizo. That's terrible. Alipoona makutano, aliwakimbia. Aliwakimbia. Aliwaza apate hela kwao. Alipoona makutano kusema ya kwamba hivi hapa nikipiga 2000 2000 hapa naweza kutoka na shilingi ngapi? 2000 mara 5000 milioni 10. Alipoona makutano alipanda mlimani. Sio kwamba alikuwa anawakimbia. Na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Mstari unaofuata. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, endelea, heri walio maskini wa roho. Akaanza kuhubiri na kufundisha. Alitatua tatizo la ujinga. Kwa maana yake Bwana Yesu alipokuja duniani alifundisha, akasolve tatizo la ujinga. Unataka uwe na watoto bora. Nisikilizeni kwa makini, unataka uwe na watoto bora, unataka uwe na uzao bora, unataka uwe na mke mzuri, haufundishi. Kwa sababu Yesu alipokuja akafundisha. Kuna watu wanataka output nzuri kutoka kwenye maisha, lakini they are not responsible. Angalia kingine, alitatua matatizo ya magonjwa na vifungo. Alitatua matatizo ya magonjwa na vifungo, aliwaponya na kuwafungua. Mathayo sura 8 mstari wa 16 na 17. Ni vitu vingi, na utaenda kusoma mwenyewe, lakini mimi najaribu kupick tu maeneo machache. Mathayo sura 8 mstari wa 16 na 17. Angalia. Hata kulipokuwa jioni, hakwenda kupumzika, hakutoka out. Wakamletea wengi wenye pepo. Wengi. Biblia isemi wachache, hatujui ni 1000 wala 500, hatujui. Lakini Biblia inasema ni wengi. Hajaweka idadi pale. Biblia inasema akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wangapi? Wote waliokuwa hawawezi. Alikuwa anatatua matatizo, busy kutatua matatizo. Angalia matatizo ya kiuchumi, alishughulika matatizo ya kiuchumi. Wewe unampenda Yesu na kumheshimu ni kwa sababu alitatuaga matatizo. Yeah. Na unataka watu wakufuate, unataka uwe mtu wa maana kesho. Mfuate Yesu vizuri, fuata kielelezo chake. Angalia kitabu cha Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Alitatua matatizo ya kiuchumi. Bwana Yesu alitatua matatizo ya kiuchumi. Akukimbia matatizo ya kiuchumi yatatua.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hawa ni watu walikuwa wana toil, wanafanya kazi ya kuchosha usiku kucha na matokeo hakuna. Alikuja kutatua tatizo kwa kuwasaidia namna rahisi ya kupata matokeo. Tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari unaofuata, alitatua tatizo la kiuchumi. Mstari unaofuata, basi walipofanya hivyo walipata samaki wangapi kanisa? Wengi mno. Mtu ambaye alikuwa amestagnate, hapigi hatua kwenye biashara yake, mambo yake hayaendi. Alipokutana nao akawapa cha kufanya, angalia, wakapata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Alitatua changamoto ya kiuchumi. Alitatua matatizo ya kijamii. Matatizo ya kijamii, Yohana sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, mpaka kwenye harusi. Labda kuna sura ya pili na sura ya 6. Tuanze kwanza sura ya pili. Andika zote tu, itakuwa msaada kwako. Mimi nitaanza na sura ya pili. Yohana sura ya pili. Thank you Jesus. Mstari wa kwanza mpaka kwenye issues za kijamii. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Maana alikuwa na mwaliko. Tuendelee mstari wa pili. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Kumbe walikuwa na kadi na wao pia. Walikuwa na kadi ya mwaliko. Hata divai ilipowatindikia, umeona tatizo la kijamii. Divai ilitindika, maana yake ilipungua, iliisha. Mama yake akamwambia hawana divai. Hawana divai. Nataka nisikilize kwa makini. Unataka utukufu wa Mungu kwenye eneo fulani la maisha yako. Unataka utukufu wa Mungu kwenye ndoa yako, utukufu wa Mungu kwenye uchumi wako. Listen, kuna namna rahisi ya kujenga na kutengeneza utukufu kwenye maisha. Mama yake akamwambia hawana divai. Mstari unaofuata. Na ni muhimu kuwa na mama kama huyu. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Ila mama alikuwa anajua mbona imewadia hii. Mpaka umetoka nje unatembea sasa hivi tena na kikundi. Unafanya uinjilisti. Mbona saa imeshawadia? Una kikundi kabisa na una wanafunzi nyuma yako. Saa gani tunaisubiri zaidi ya hii? Mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi, kwa sababu mama yake anamfahamu Yesu. Wameishi nyumba moja. You never know. Yesu alikuwa akituma akatuletee mafuta ya mboga. Hatujui alikuwa anafanyaje. Ya mwingine alikuwa anamwambia mama yake, jaza chupa maji, wekea kwenye mboga. Huwezi jua maisha yalikuwaje mle ndani. Yesu kimwambia hivi, hatuna mafuta. Yesu nani, mama akimwambia Bwana Yesu, hatuna mafuta Yesu. Anambia weka nani maji kwenye chupa. Afu yakiwa maji hivyo hivyo mimina kwenye chungu cha mboga. Unashangaa anageuka kuwa mafuta pale pale. Yamkini ndio maisha yao yalikuwa hivyo. Aha. Yamkini alikuwa anaongeza sana kapu la unga. You never know. Kwa nini aseme haya? Maana yake kuna maagizo Yesu alikuwa anampa mama yake. Na alikuwa anatengeneza miujiza mle ndani. Lolote atakalowaambia fanyeni. Endelea mstari unaofuata wa 6. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja alapata kadiri ya nzio 2-3. Endelea. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Over. Nao wakajaliza hata juu. Nawapenda sana watumishi. Watumishi nawapenda sana. They are very sharp. Na wabakishi kitu, wakajaza mpaka juu. Walikuwa desperate. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Mkuu wa meza alikuwa hana, imagine mkuu wa meza hana nani? Hana kinywaji kule mbele. Mazingira yale yalikuwa yanafananaje? Mkampelekee mkuu wa meza. Na wapenda wa jamaa wakapeleka. Ha? Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, maana yake mpaka yanafika pale mezani yalikuwa ni kama maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka. Lakini Watumishi walijua yametoka kwenye mabaraza wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. Sasa tunafuata. Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Why? Tumeshiba mavitu yako sawa mwanzoni, lakini this is the best one. Asijue ilikotoka. Sema asijue ilikotoka. That's good. Tena mstari wa 11. Mwanzo huo wa ishara. Nataka uone hapo. Mwanzo huo wa, au tuseme mwanzo huo wa kutatua tatizo aliofanya huko Kana ya Galilaya. Alifanyaje? Aliudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo ukitatua tatizo unadhihirisha utukufu ulioko ndani yako, alafu watu wanaokuzunguka watakuamini. Sawa wanaume? Kiwango aniamini, aniamini. Kuna shida iko mahali. Ukiona uaminiki, ujue kuna kitu utoe. Ukitoa kitu utaaminika. Akaudhihirisha utukufu wake, wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo maanake utukufu wa Bwana Yesu ulidhihirika kwa kutatua tatizo. Baadaye akafa kwa ajili ya dhambi za watu wake ili awaokoe na dhambi. Imagine, mpaka anamaliza safari yake duniani anatatua matatizo. Think about that. Huyo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aliishi maisha ya kutatua matatizo mpaka mwisho. Alafu wewe ukiliona hivyo unasema kwa jina la Yesu toka, toka, toka. Mwambie jirani yako hatuendi hivyo. Kwa sababu kuna watu hapo ambao ukipata tatizo unakuja kufanyia deliverance. Hivi unajua kama mnanishangaza sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine tatizo lipo ili udhihirishe utukufu wako. Ila tatizo la kuja unalikimbia, unataka deliverance. Niombe, niombe. Yaani hapa nilipofikia nimefika hapa, hapa, hapa. Hakunaga kitu kinaitwa nimefika hapa. Yaani chochote ambacho kinakuja mbele yako, majibu yake yako ndani yako. Nimekupa point. Chochote kinachokuja mbele yako, majibu yako ndani yako. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Kawaida, common. Na Biblia inasema Mungu hawezi kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwa maana yake ndani yako ameweka majibu. Niliwafundisha wale kwenye namna passion uliyoibeba juu ya mambo fulani, ujue ni majibu juu ya hayo mambo. This is very powerful. Shauku ulizozibeba juu ya mambo fulani, ujue hayo ni majibu juu ya hilo jambo. Anza kuandika hiyo point. Shauku uliyoibeba juu ya jambo fulani, ujue hiyo shauku ni majibu ya hilo jambo. Ni muhimu sana. Tuna matatizo mengi ya namna mbalimbali. Kwa mfano, leo kuna matatizo ya kifamilia. Familia, nazungumzia migogoro ya kifamilia. Kaka na dada waelewani, wana mgogoro labda wa shamba au ng'ombe walioachwa na marehemu. Kuna migogoro, kuna nyinyi ni mashahidi mko hapa, kuna watu ambao mna familia awaga msemeshani. Yaani una miezi 6 sasa hivi hujawahi kumsalimia kaka yako hata kuonana uso kwa uso. Kuna migogoro mnayo ya kifamilia ipo. Watoto mama mdogo wako wapendi, mlipishana mahali fulani. Kwa hata utakage wa kusalimia, hata ukiona wanakuja kule utakata kona. Kuna matatizo ya kifamilia yako mengi. Kuna mama utakuta ana tatizo mwingine na familia ya wakwe, wako wana shida na yeye, vitu kama viko vimejaa kwenye jamii mnavifahamu. Kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya kindoa ambayo mnaona kwenye jamii sasa hivi yamejaa, migogoro ya ndoa mle ndani. Listen to me very careful. Kuna migogoro ya ndoa, watu wawili ambao waliingia kwenye familia sasa hivi hawaelewani. Huyu analala chumba hiki, mwingine analala chumba hiki. That's amazing, amazing. Amazing. Baba Joe. Unalala chumba hiki, mke wako analala chumba hiki.
Nisaidie kutabasamu. Ala la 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 la. Yaani una chumba hiki. Na mmoja akasema mke wake akaenda kulala store. Kwenye kuku. Ila wanadamu wana mambo. Yaani mtu amemwacha mume wake chumbani, anaenda kulala na kuku. Na kuku. Imagine mtu anaona ni bora kukaa na kuku paka. Alafu kuku unavonuka. Kuku kabla hajajisaidia mwenyewe ananuka. Zaidi sana akijisaidia. Mpaka asubuhi mtu anaamkia kutokea kwenye banda la kuku, mwanadamu, kwa sababu hawaelewani na mume wake. Mmoja anasema alikuwa anamwadhibu mtoto wake, anamwadhibu mtoto wake kwa sababu amekosea. Mama akaja na panga, mama akaja na panga. Mwachie mtu nakuchinja, mwachie mtu nakuchinja. Alifanya Akaenda kulala maisha.
Alipanda juu ya dari.
Imagine. Yaani wachungaji sisi tunaletewa mambo. Mtu anasema hivi, nilikuwa nampiga mwanangu, mke wangu akaja akaniwekea panga shingo na nakuchinja, inabidi amwachie mtoto. Kuna vitu vinafanyika hujawahi kuvisikia hapa duniani. Kuna wanandoa wanaishi kwa message, nichemshie maji basi. Wanaishi kwa message. Mpaka nasahau ile siku, uko single? Hapana, nimempata wangu. Yuko wapi? Bwana mnisaidie. Ai, huyo ni chaguo la din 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 chaguo. Umepita kama na kakola. Umeona wengi, leo umempata wako ambaye ni chaguo lako. Unaingia kwenye ukumbi unacheza na kale kabinti cha watu, leo kanalala kwenye banda la kuku. Ai. Sema kwa sauti, terrible. Good. Inatisha hiyo. Huh? What happened? Swali ni nini kimetokea? Mrembo kama huyu akawa Alshababu kwako. Yaani imagine mke wangu akawa Alshababu, akiingia unaona kama nyani kaingia chumbani. What happened? Nataka tuingie kwenye kina leo. Kuna matatizo ya kindoa, kuna matatizo ya kiuchumi, kuna crisis za kiuchumi. Wanapanda watu wanashuka chini, flat zero. Kuna matatizo ya kijamii yapo kwenye jamii. Kwa mfano, kwenye jamii kuna matatizo kama ya mipaka, mara huyu mtu ameingia kwenye eneo lako, yaani vitu vingi vimejaa. Matatizo ni matatizo jumlisha matatizo. Kuna changamoto ambazo ziko kwenye kazi yako, biashara yako. Kuna matatizo kwenye makanisa. Ukiangalia kwa makini kwamba kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka unaenda kulala, Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, 2025 mpaka mwaka 2040, kila saa, kila siku utakumbana na nini? Matatizo. Mtizamo mmoja tu unapaswa kujenga kwenye ya maisha. Jenga mtizamo wa kutatua tatizo. Jenga mtizamo wa kutatua matatizo. Over. Yaani ninakuomba sana, ukitaka kuona uheri wa maisha, jenga mtizamo wa kutatua matatizo. Kwa sababu usipojenga mtizamo wa kutatua matatizo, mimi nakwambia unaweza kufa mapema. Kwa hofu za maisha, unaweza kufa mapema. Lazima uwe na hiyo mentality, usiwe hasi. Unapaswa kuwa chanya kwenye haya mambo.
Yes. Lazima ujifunze kuongeza capacity ndani. Nikufundisha hapa na kutofautisha wewe na wanawake wa mtaani ambao akiambiwa kale kabinti kale kanatembea na mume wako, anakafuata pale pale mbele za watu, anaanza kuchama na kupiga. Mimi sizungumzii huo upuuzi na huo upumbavu, na kufundisha na kujengea capacity ndani. Litakalotokea la kutokea, ujue cha kufanya. Sema amen. Very important. Kwa ni matatizo ambayo yanatuzunguka kila siku. Kuna kitu ambacho nyie mnafikirigi ya kwamba sisi wachungaji hatunaga matatizo na waga hatukumbani na changamoto. Ndicho mnachoamini, waga hatukumbani na changamoto. Kwa sababu nawaambiaga mara nyingi watu wengi wanaamini ya kwamba wachungaji ni vimondo vimetokea mbinguni, kika kujichomeka nyanga kivulini, ni kama malaika fulani alirushwa toka mbinguni. Sisi ni watu kama wewe kabisa. Biblia inasema kwa habari ya Bwana Yesu ni kuhani mkuu aliyepitia kila aina ya changamoto unaipitia wewe sasa hivi, na akashinda kila changamoto. Na Biblia inasema kwa sababu alipitia kwenye kila changamoto, anaweza kutusaidia kwenye changamoto zetu. Kwa hiyo maana yake kukimbia changamoto ni kupoteza neema, ni kukimbia neema. Neema ya kusaidia kuja kuwa majibu. Kutatua matatizo. Nizungumza faida kadhaa za kutatua matatizo. Faida kadhaa za kutatua matatizo, alafu and then nitakwambia mambo ya kufanya, namna ya kutatua. Kutatua matatizo, moja, kutakupa kuheshimika. Kutatua matatizo kutakupa kuheshimika. Kunaleta heshima. Ukiwa baba unayetatua matatizo, inakupa heshima. Nimesemaje kanisa? Siwasikii? Siwasikii? Kutakupa kuheshimika. Kutatua matatizo kutakupa kuheshimika. Ni kichekesho kutaka heshima wakati unakimbia matatizo. Ni kichekesho. Ni kichekesho. Kwa mfano, nafurahishwaga pia na makanisa fulani ya Kipentekoste ambao mshirika wake akianguka kwenye dhambi ya uzinzi wanamfukuza kwa kumtangaza madhabahuni kwamba huyu hapa. Unajua tunasikia vitu vingi sana. Kwa mfano, mtu mmoja alisema, alimfuata mchungaji akamwambia hivi, akamwambia, baba, nimeanguka kwenye dhambi ya uzinzi, naomba unisaidie. Mchungaji akamwangalia, naomba unisaidie baba. Yaani naomba nisaidie kutoka hapo kwa sababu hapa maisha yangu hayako sawa toka nimeanguka kwenye hiyo dhambi. Jumapili kafika, mchungaji akamwita yule kijana mbele akasemaje, nataka kuanzia leo mjue huyu ndugu ni malaya na ni mzinzi mkubwa, na kuanzia leo tunamtoa kwenye kanisa hili. Hawa wachungaji wamekuja kuzaa watoto malaya. Yaani anakuwa mtu anakuwa malaya, afu Mungu anamwambia hivi, feel the vibe. Feel vibe ya kile alichokipata yule kijana wakati tunazungumza yale maneno pale madhabahuni. Feel, yani ipate hiyo feel ya kumwona mwanao ni malaya, anavaa nguo imeishia hapa na anatoka na mwangalia mchungaji anapoumia vile, Mungu anaambiaje? Nakumbuka ile siku nilisimamisha yule kijana mbele. Kuna makanisa ambao wanawakalisha kwenye benchi kwa sababu wanaamini ya kwamba uzinzi ni kama hewa. Kwa hiyo akikaa katikati ya washirika atawachia roho ya uzinzi. Wanaweka kwenye benchi na wanakuwa na distance pembeni. Yaani unajaribu kusema kitu gani? Bwana Yesu angeogopa harufu ya dhambi yako, angekufa kwa ajili ya dhambi zako kweli? Biblia inasema hivi, kama alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa kutoa uhai wetu kwa ajili ya wandugu. Wanamweka kule benchi na hawamsaidii tena. Wanamwacha kule. Hawakai kumfundisha kwa sababu wanamwogopa asije akatuambukiza roho ya uzinzi. Hafanyiwi madarasa, yuko kule, amekaa kule nyuma. Kijana mmoja akanifuata akaniambia, nakaaga nyuma sasa hivi. Nikamwombea. Hiyo kitu ikamtoka. Kwa sababu najua uzinzi ni roho. Lazima umwekee mtu mkono umwachie. Sio tu tukio, wakati mwingine nahama kwenda kwenye roho.
Akajaa Roho Mtakatifu siku ile. Amerudi kanisani kwao. Jumapili bado inaendelea, wakasikia riba kota maskele bronda gabarile kote para mandarabakosa. Woo, woo. Mtu aliyetengwa. Moto umewaka nyuma. Wakampenda, wakamchukua, wakaanza kufanya naye kazi. Yaani ni vituko sana. Alafu mchungaji anashangaa, mshirika yule akipata mshahara anachukua zaka anituma kwingine. Anamletea 1000. Anamwambia you deserve 1000 kwa sababu kwenye tatizo langu kulitatua. Wachungaji wamekaa makanisani na washirika hivi, washirika wao watoi zaka. Kwa sababu anasema hivi, mzee una capacity ndogo. Washirika wanakuja na kupigia simu kwa mtandao, nenda kamwambie babako, nenda kamwambie babako, kwa sababu this is spiritual authority, lazima uanze na babako. Anasema nikimwambia babangu nitammaliza. Yaani anajua mchungaji wake akimwambia tatizo, yeye ameisha na mchungaji ameisha. Sasa kesho mtu ukiona anaheshimiwa na kupendwa na watu ni alipokabiliana matatizo yao akawasimamisha kutoka mavumbini kwenye ukataliwa, wakawa magiant. Wakiwa magiant hawaoni haya kusema huyu ni baba yangu, huyu ndiye aliyenisaidia. They are not ashamed. Heshima kwenye maisha haiji kwa kuiongea. Wanaume kwenye familia, wewe uniheshimu, uniheshimu, tatua matatizo. Heshima sio maneno, acha ujinga. Niheshimu, niheshimu, una nini? Unasemaje? Mimi ni mwanaume humu ndani. Kwani nani amekusema wewe ni mwanamke? That is inferiority to itself. Ukiona mwanaume anasema mimi ni mwanaume humu ndani, ujue ana inferiority. Ana kauduni fulani, aibu. Unataka heshima, tatua matatizo. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 7 na wa 9. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 7 na wa 9. Huo ni ujinga. Kutaka heshima alafu utatue matatizo, that is foolishness, eh? Unataka heshima, unataka uheshimiwe, utatue matatizo. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, angalia hiyo kitu, Sauli ameua elfu zake. He, elfu zake, alafu Daudi makumi elfu yake. Huo ni wimbo wa heshima. Wanajaribu kusema kitu gani? Kwa sababu Daudi hakupigana na wanajeshi. Daudi alipiga mtu mmoja anayewakilisha watu 10,000 nyuma yake. Wanawake watata. Kwa sababu wanawake wanakumbuka waume zetu hatujakaa nao siku, si ilikuwa ni siku 40. Kila siku waume zetu wako kule kwenye viwanja vya vita. Hatukai na waume zetu. Hawaji kwenye familia zetu. Maanake Daudi aligusa mioyo ya kina mama. Daudi aligusa mioyo ya kina mama. Wewe wimbo unajua kina mama aliguswa, waume zetu wanarudi nyumbani jamani. Hii ni siku ya 40. Unakuwa unawaza yuko hai amekufa. Lakini Daudi akapiga mtu mmoja. Wanawake wakasemaje, mtu mmoja ni watu 10,000. Hawa wanawake wapewe heshima yao pia. Waliwaza vizuri sana. Anaimbiwa wimbo wa heshima kwa sababu alitatua tatizo. Angalia mstari wa 8. Sauli akaghadhibika sana kwa sababu anajua ni heshima. Na maneno haya akamchukiza. Akasema, wamempa Daudi 10,000. Na mimi wamenipa 1,000 tu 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 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Akiwa anajua kitatua tatizo kubwa na kuwa juu. Kwa maana yake exchange, kama amepewa 10,000 maana yake ni mfalme wa nchi. Mstari unaofuata wa 9. Sauli akamwonea Daudi wivu. Ukiona mtu amekonea wivu, ujue umempanda kichwa. Very simple. Ujue ameshampanda kichwa. Amepanda juu yako. Wanaume iko hivi, ukiona utatua matatizo ya ndani, mke wako atatafuta mtu. Huyo mtu achana na mchungaji kwanza. Anaweza kuwa ni rafiki yako. Kwa sababu kichwa chako ni kepesi kama karatasi. Pwa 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 pwa, niache, niache, niko pesa. Anatafuta rafiki yako, anaambia Shem mwenzako. Simu anaambia usijali Shem, usijali. Unashangaa mtoto wa 4 ni wa Shem kwa sababu siku ya shida yake alimsaidia. Ndo sababu ya wanawake wengi kuzaa na wanaume wa nje. Ni kwa sababu yule kijana ambaye ni mume wake, memory ile nini, ile RAM ni ndogo. Ana RAM 0.01.
Sasa shida ikitokea anamhitaji yule mtu wa karibu. Wale watu wa karibu ndio wamezaa sana na wake za watu. Yusufu, tuangalie mfano wa Yusufu. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 hadi mstari wa 43. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 hadi mstari wa 43. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Mstari unaofuata chap chap. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Ni baada ya kuleta suluhisho. Mstari unaofuata, Farao akamwambia, no, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote. Yaani umenitafsiria ndoto na ukanipa strategy ya how to do and what to do. What to do and how to do. Nini kifanyike na namna gani kifanyike ili kuiokoa nchi. Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Hiyo ni heshima. Mstari unaofuata, nataka nikuonyeshe point ya heshima. Basi wewe utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Juu ya nyumba yangu. Hiyo ni namba moja. Sio juu ya nchi. Nataka mjue ya kwamba huyu kijana alianza kuwa juu ya nyumba ya Farao, bosi mkubwa kwa nyumba ya Farao, alafu bosi mkubwa kwa nchi ya Misri. Akawa na heshima kubwa kwa nyumba ya Farao. Alafu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Maanake mtawala ni nani? Yusufu. Katika kiti cha enzi niachie tu, kwa sababu ananifahamu mimi ni rais. Nitakuwa mkuu kuliko hapa tu kwenye ile, lakini kwenye functionality, kwenye utendaji, wewe ni mtawala. Hiyo ni heshima. Sasa tunafuata 42. Chap chap. Okay, fine. Farao, okay. Sawa, that's good. 41 nilikuwa sijasoma. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri, juu ya nyumba yangu. Watu wangu watoka kwa neno lako, juu ya nchi yote ya Misri. Nchi itaenda kwa neno lako. That's powerful. Alitatua tatizo. 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkono mwake, akatia mkono mwa Yusufu. Maana ni mamlaka yote ya nchi alipewa. Akamvika mavazi ya kitani kizuri, hiyo ni heshima, nataka mjue, na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, hiyo ni heshima. 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, hiyo ni heshima. Na watu wake wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hiyo ni nini, watu wa Mungu? Heshima. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Tatua matatizo ukitaka kuheshimiwa na watu. Daniel sura ya 2 mstari wa 24 mpaka wa 49. Mimi naomba mstari wa 46. Mstari wa 24, sura ya 2 mstari wa 24 hadi mstari wa 49. Mimi naomba mstari wa 46. Kwanza naomba kwanza mstari wa 24 tu, nitasoma wenyewe alafu nitakimbia kwenye 46 quickly. Jesus. Daniel akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuagiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, yani kuna wachawi humo ndani pia. Niingize mimi mbele ya mfalme nami nitamwonyesha mfalme tafsiri. Powerful. Wachawi wenye hekima wa Babeli wanakufa hapo na waganga. Sababu tamko limeshatoka. Msipo tafsiri ndio, msipo niambie nimeota nini, nakufa. Yeye akamwambia usiue watu. Mimi na majibu na hii kitu. Nenda mstari wa 46. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsikia Daniel. What are you talking about? Rais wa nchi kuangukia wewe. Rais wa nchi ameanguka mbele yako. Mnataka heshima kwa namna ambayo sio yenyewe. Heshima sahihi kwenye maisha nitatua tatizo la mtu. Mfalme akaanguka mbele ya Daniel. Na Nebukadneza alikuwa ni mfalme mkubwa dunia nzima wakati ule. Mbele ya huyu kijana. Akatoa amri wamtolee Daniel sadaka na uvumba. That is honor. Hiyo ni heshima. 47. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii. Hilo ni jibu. Mstari unaofuata 40 ngapi? 48.
Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Mstari unaofuata, Daniel akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, akawachukua na ndugu zake, akawapandisha juu. Tatua tatizo, usikimbie matatizo. Takufundisha mbele, isikupe shida. Heshima ni matokeo ya aina fulani ya tatizo ambalo umelitatua. Mtu wa kawaida ni mtu anayeogopa matatizo. Mtu anayeheshimika ni mtu aliyetatua tatizo. Is very true. Yaani Rais Magufuli hata kama umfunike ulifute jina lake lajifufua. Kwa nini lajifufua? Ni kwa sababu flyover za Dar es Salaam. Angalia ile daraja la Busisi. Ili ukimfunika hivi anafufuka mwenyewe. Ukimfunika hivi anafufukaje? Watu wanaona matokeo haya. Majibu haya hapa. Ilikuwa haiwezekani kwa nchi yetu kufanya hivi. Mtu ambaye alionyesha uwezekano na dunia nzima ikatetemeka. Unajua Rais Magufuli angekuwa rais wa dunia. Ndani ya muda mfupi angekuwa rais wa dunia. Angeonyesha uwezekano ambao wanadamu hawajawahi kujua. So, angalia, hiyo ndio heshima. Ukiona anaheshimiwa, alafu kwenye Bwana usigombane na heshima anayopewa mtu. Kwa sababu heshima anayopewa mtu ni matokeo alionayo. Kwa ndicho alichofanya ndio kimempa ile heshima. As long as kile kitu kipo, yule mtu ataheshimika. Ataheshimika. Namba 2, utakuwa hitaji, that is relevance. You will be relevant. Utakuwa hitaji. Usipolenga kutatua matatizo, watu watakusahau. Utakuwa hitaji. Usipolenga kutatua matatizo, watu watakusahau. Familia itakusahau, jamii itakusahau, mji utakusahau. We kwenye familia ni ombaomba tu wa hela. Unashangaa walifanya kikao wakasemaje, tumemsahau Geoffrey. Yaani wamemaliza kikao ndo anakukumbuka. Kwa sababu wanakuwa wanakusahau kwa vile ambavyo unaombaomba sana hela. Na wanayemkumbuka wa kwanza ni yule kijana anatoaga hela. Tena hawamwiti, wanamuita baba. Mpaka wajua msema baba njoo, njoo, njoo mzee wetu, njoo, njoo. Mnakumbuka mkiwa kwenye hizi nani hizi nini hizi kwenye shule za msingi, nakumbuka miaka ile ya nyuma, ile bodi ya shule ya msingi walikuwa ni matajiri wa pale kijijini. Mtunza hazina lazima waangalie ana ng'ombe wangapi, kwa sababu kama akila hela mna ng'ombe wa kuchukua. Sasa maskini umwachie atunze hela. Mtu ambaye hana hela umwachie atunze hela akazitumia, mtazipata wapi? I'm talking some sense here. Nazungumzia vitu vya kuvielewa hapa. Kila mmoja unapaswa kuvielewa. Watakusahau watu ukiwa mjinga mjinga. Mama yako unampigaga simu, wewe ni kijana wa kiume umekaa hapa mjini. Mama, hamjabakisha unga huko nitumie kama kilo 3. Mama yako mzazi yuko Ushetu anakutumia unga. Mwanaume ulioko manispaa ya mji wa madini unaitwa Kahama anakutumia unga, alafu nataka hakukumbuka kwenye kikao. Sikiliza, uhitaji wako ni namna unavyotatua matatizo. Hawawezi kukiignore, watakuita lazima, kwa sababu anajua ni engine. Huyu jamaa akija hapa atatusaidia. Siku moja kuna mchungaji mmoja alikaa kikao na viongozi wake, akasema point, wakasemaje? Ndio, ndio, ndio mama, ndio, ndio kabisa kabisa. Akasema au tusifanye hivi, tufanye hivi. Akasema ndio, ndio, ndio kabisa. Akasema nyinyi sio wazee wa kanisa, nyinyi ni watu wa ajabu sana. Yaani nikikosea ndio, nikiwa sawa ndio. Unajua kwa nini alikuwa anasema ndio? Ni kwa sababu anasomesha watoto wake kwenye shule yake. Sasa wakisema hapana, mtu anaweza kutolewa shuleni. Angalia kwa makini, heshima yako na uhitaji wako utaamuliwa na nini unatatua. Watu hawatakudharau. Hakuna mtu atakudharau kama una majibu. Nimesemaje? Daniel sura ya 5 Mstari wa 8, utamkimbiaje Daniel? Nebukadneza amekufa, mtoto ameinuka, anaitwa Belshaza. Ni mjeuri kweli, anafanya mambo ya kijinga kijinga. Likampata na kumpata. Alimsahau Daniel, unajua. Nebukadneza alipomaliza uongozi wake, hatumsikii Daniel pale mwanzoni. Maana yake huyu Belshaza mshikaji huyu bwana mdogo. Mambo ya kijinga kijinga sana. Akajifanya anaweza kuiendesha nchi kwa kumuignore Daniel. Likampata na kumpata. Wakiwa wanakunywa pombe kwa kutumia yani angemfuata Daniel akamuuliza, kwa sababu Daniel alikuwa yuko juu. Angemuuliza hivi vyombo vipi? Angemwambia achana na hivi vyombo, hii ni mbaya itakuua. Lakini kajeuri kale kajamaa kakaanza kutumia vyombo vya hekalu kwenye pombe na wanawake wake kwenye starehe zao, kwenye sherehe zao wanagonga hiyo chia ta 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 wakiwa kwenye sherehe. Ukuta ukaanza kutoa maneno. Kiganja, unajua nini? Kiganja peke yake hakina mkono, kinaandika mene mene tekeli na peresi. Jamaa miguu ikagongana, hawezi kusimama tena, akafurukuta, hakuna mtu aliyemsaidia. Daniel alipokuja, very simple, akamtafsiria kwa moja jumlisha moja. Angalia mstari wa 8. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kusoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Mstari wa 9, chap chap. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, wakuu wake wakaona fadhaa, mpaka wakajisikia vibaya. Ndipo mfalme Belshaza, no, twende mstari wa 10, chap chap, nisaidie kuna speed. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, mfalme uishi milele, fikra zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Mstari unaofuata. Yuko mtu, sema kwa sauti, yuko mtu. Sijakusikia, sema kwa sauti, yuko mtu. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya, tuseme Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru, majibu hayo, ufahamu, majibu hayo, hekima zilionekana ndani yake. Yaani maana yake wakati anaongoza, let me tell you something, nisikilize kila mmoja, kila mmoja nitazame. Wakati anaongoza watu waliona nuru. Wakati anafanya mambo yake watu waliona ufahamu. Wakati anafanya mambo yake watu waliona hekima. Alafu mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga. Wewe unajifanya umemsahau. 12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo. This man was very powerful. Biblia inasema na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo. Huyo ni Daniel. Zilionekana ndani ya Daniel ambaye mfalme alimuita Belshaza. Basi na aitwe Daniel naye ataionyesha tafsiri. Baadaye akamtukuza pia. Utawezaje kumignore? Daniel akawa hitaji kwenye mfalme wa Nebukadneza, akawa hitaji kwa Belshaza mtoto wake, wakamalizana na ingwe, ikaja Wamedi na Wajemi, akawa hitaji kwa Dario, akamaliza Dario, akaja Koreshi. Wafalme wanne. Jamani, waziri mkuu, wafalme wanne. Ameenda Babeli ana miaka 15 mpaka 18, wanasema 15 mpaka 18. Amerudi huku Yerusalemu akiwa na miaka wanasema 85 hivi. Kwa kitu anapata miaka 70, ndio ile miaka ya kukaa Babeli ambayo Yeremia alitabiri. Kwa alirudi Yerusalemu akiwa na miaka 85. Miaka 70 yote ni hitaji. Huwezi kumuignore. Mungu aweke kitu cha kukufanya uheshimike. Unajua hiyo amen lazima ijengwe na imani. Mungu apande majibu ndani yako. Mungu aweke kitu ambacho watu wakikusikia waseme tupate wapi mtu kama huyu. Usiwe na mbadala wako maadamu unaishi kwa jina la Yesu. Wewe ni wewe, hakuna mbadala wako kwa jina la Yesu. Toni ya Pastor Ibra, hekima ya Pastor Ibra, namna ya Pastor Ibra haiko kokote. Ukimtoa hana mbadala wake. Unapaswa kuwa hivyo kwenye maisha. Ukienda kwenye Marko sura, nina mambo mengi hapa lakini kwa sababu ya muda, Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Lekataskovila mandarabakos. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Hata alfajiri mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Sababu kuomba ni namna ya kuinterlink na majibu.
Rohoni, kupokea hekima za changamoto mbalimbali za kimaisha. Mstari wa 36, chap chap. Simeoni na wenzake wakamfuata mahali alikuwa anaomba. Mstari wa 37, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta, wafanyabiashara wanakutafuta, wafanyakazi wanakutafuta, watu wote wanakutafuta. Mantarabasa. Ni mama mmoja anauza vitumbua, lakini akipita kwa nyumba mtu akamkuta yule mama amenyong'onyea, anaanza kumshauri kwa habari ya ndoa yake, na akaomba naye. Si tu amemuzia vitumbua, amemwachia majibu kwa ndoa yake, na anapewa ripoti ya kwamba ndoa yangu imekuwa vizuri. Watu wote wanakutafuta, wote. Baada ya kujua hapa, nikasema okay, right. Kwa hiyo manake kila siku alfajiri nitakuwa naenda kukaa mbali na watu, mbali na kitanda. Nikikaa kule nakuwa na interlink na roho ya hekima, ili mtu akija kwangu akutane na hekima ambayo ni majibu. Watu wote, watu wangapi? Watu wangapi wanakutafuta? Maanake ukiwa na hii, wateja watafanyaje? Hamsemi, watakufanyaje? Una shule, si tu kwamba wanakuja kujifunza A, B, C, D, A, wakija kiroho chao kinapanda. Toka wamekuja shuleni kwako wanajua kuomba. Toka wamekuja shuleni kwako wanajua kusalimia. Katoto kanakuja nyumbani kanajua kusalimia, kanajua kuomba, kanajua kuongea. Watu wote wanakutafuta. Wanaweza kuambiana wao kwa wao, watu wote wanakutafuta. Don't be cheap. Usiwe mtu wa kawaida kwenye maisha. Beba majibu. Huo ndio uzito rohoni. Hiyo ndio heshima ya maisha. Mstari unaofuata 38. Akawaambia vijijini pengine, okay fine. Tunaweza tukaishia pale. Itakujengea uwezo namba 3 nafikiri. Kutatua matatizo itakujengea uwezo na uzoefu. Tunasema capacity and experiences. Itakujengea uwezo na uzoefu. Kwa hiyo uwezo na uzoefu ni matokeo ya kutatua matatizo. Unapata changamoto kwenye biashara yako, trace vitu vyako vizuri, kaa chini, viangalie, fuatilia vizuri kwa makini. Acha kuzungumzia habari za chumolete. Mimi sipendi hiyo lugha kwa mtu aliyezaliwa mara pili. Unajua unamaanisha kitu gani? Kuna pepo limekaa pale kwenye duka lako linapokea hela badala ya wewe. What are you talking about? Na zaka unatoa. Na Biblia inasema nitamkemea alaya. Na useme kuna chumolete kwako. Haiwezekani. Na madirisha mbinguni ya hekima na ufahamu yanafunguliwa kwako. Ukose hela. Ukiona hela haionekani. Niliwahi kuwapa mfano wa kijana mmoja. Haoni hela, yani anafanya biashara mbili, ni duka kubwa na M-Pesa, haoni hela. Fanya afanyavyo haoni hela. Haoni faida, anaona hela ile ile. Bali nikamwambia hivi, usichanganye fedha ya M-Pesa na fedha ya duka. Usifunge mahesabu kama biashara moja. Hii biashara ni separate na hii. Useme kwa sababu mimi ndo mmoja nauza. Hizi ni biashara mbili tofauti. Lazima uangalie M-Pesa commission yake ni ngapi kwa mwezi na hii faida yake ni ngapi kwa mwezi. Mzunguko wake umezaa faida shilingi ngapi? Sikiliza, ukiwa unakaa chini na kuangalia hivi, mimi nakosea kwenye hiyo ndoa, kaa chini angalia hivi nakosea. Kuna yule binti nakumbuka niliwahi kumwombea hapa, alisema nilikuja kugundua baada ya kukaa hapa kanisa, mimi naongea sana. Nilipoacha kuongea ndoa ikakaa sawa sawa. Una trace, una check. Kwa sababu ukivuka pale unajenga uwezo. Hiyo ndoa haiwezi kuharibika tena. Hiyo biashara haiwezi kuharibika tena. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 26. Sasa kuna chap chap. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 26. This is very important. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Vitakusaidia. Biblia inasema katika kusafiri mara nyingi, check matatizo ya ndugu. Hatari za mito, moja. Hatari za wanyang'anyi, mbili. Hatari za taifa langu, tatu. Hatari za mataifa mengine, nne. Hatari za mijini, tano. Hatari za jangwani, sita. Hatari za baharini, saba. Hatari za ndugu wa uongo, nane. Huyu ni mtu mmoja. We hatari moja nataka kukimbiza. Mtu mmoja hatari 8. Haitoshi.
Katika taabu alipata taabu, katika masumbufu alipata masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi. Ametofautisha njaa, kiu na kufunga, sio kitu kimoja. Katika baridi na kuwa uchi. Hey. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijia kila siku. Haya ni yale ya nje, yako yale ambayo nasikia mwanao wa kiroho kule Korinto anatembea na mke wa baba yake. Haya ni ya ndani, haya alikuwa ni ya nje. Mwanadamu mmoja huyu anaitwa Paulo, ndio kitu ambacho limetuletea mapinduzi kwenye Agano Jipya. Mstari wa 29, ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukizwe? Nimewahi kukwazwa mimi na kuchukizwa. Usijifanye wewe ndio wa kwanza. Amenichukiza, amenikwaza, sijasikia vizuri. Yaani kwa kweli mimi siwezi, mimi siwezi. Tamani upeleke kibao kimoja mtu anguke chini. Watu wengine sio vimelelewa vibaya. Okay, really? Unataka kuwa chipu hivyo? Mimi mtu namwambia aninunulie vitenge, aninunulie, mimi ndo basi. Basi. Nenda sasa. Nenda akawe single mwaka huu. Eh? Waka na washauri, nikimshauri na kuangalia majibu nayo nirudishia na kucheka mbia akili haijakaa sawa sawa. Unamwambia mtu hivi, fanya A B C itakupa matokeo. Anasema unajua nini wakati hujui? Kwa nini umekuja kwangu? Ingelikuwa unajua ungebaki nyumbani. Miguu yako mpaka umekuja kunisumbua mimi, nilikuwa na ratiba zangu. Unajua, nimekwambia unafaa kibao hiki. Huyu alichukizwa. Mstari unaofuata. Ikinibidi kujisifu, anasema hivi, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski, mwangalie huyu ndugu, liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Cheki mwanaume kilichompata. Nami nikatelemshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Naye alikuwa ameokoka, unajua. Ha? Na mnataka eti ile siku mkienda mbinguni mfanane na Paulo. Unaanzia wapi? Kama tabia zote za mama yako mzazi bado unazo sasa hivi. Za Kristo hazijaumbika bado. Unaanzia wapi? Is that terrible? Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Ndio nataka nikupeleke kwenye experience. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Ongeza spidi kwenye mkono wako tafadhali. Wakorinto wa pili sura wa 12 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi, naye akaniambia, iliendelea hiyo story. Yaani hayo ameendelea kuyasema sura ya 12 mstari wa kwanza, akaendelea mpaka anashuka chini. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha Paulo, pamoja na yote uliyopitia haya. My grace is sufficient to you. Maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Udhaifu unaosema pale sio dhambi ya uzinzi. Tafadhali. Udhaifu unaosema hapo ni mambo aliyoyapitia. Hivi unajua nini maana ya kulala chini? Imagine ingekuwa ni miaka ile. Mimi ndio kiongozi wa kanisa, naambia hivi, wewe unajifanya unakusanya watu, lala chini, wanakuvua nguo kwanza, makalio yanaonekana, alafu wanakupiga fimbo, alafu unavaa. Kesho simama mbele ya wale watu, Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, usiudharau ushuhuda wa Kristo, wala usinidharau mimi mtumishi wake. Kuna mambo Timotheo aliyaona baba yake anafanyiwa mpaka alifumba macho. Timotheo, bado mimi ni baba yako. Usinidharau. Nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Nilivuliwa nguo mbele za watu nikachapwa fimbo. Imagine, alipewa kupigwa bakora mara 5, fimbo 39 mara 5, 195. Mwanaume mmoja. Mnaenda naye mbinguni wote.
Ili uweza wangu, uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Uweza wa Kristo unakaa juu ya watu wamekubali kutatua matatizo. Mstari wa 10, tumalizie hapo chap. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Ni watu wamepita kwenye mambo hawa. Napendezwa na udhaifu. Napendezwa na ufidhuli na misiba. Unapendezwa Paulo? What are you talking about? Unapendezwa. Anasema napendezwa na adha. Paulo. Napendezwa na shida. Hai. Kwa ajili ya Kristo. Kama ni kwa ajili ya Kristo. Wanawake, usiende kwa hilo kanisa. Ukienda kwa hilo kanisa na kufukuza hapa nyumbani, njoo. Njoo. Ni kwa ajili ya Kristo. Njoo. Mwezi ujao watu watakupenda. Atisho na vitu vya ajabu ajabu. Takuacha kwa sababu nimeenda kanisani. Mkalishe chini. Mwambie kwa sababu nimeenda kwenye uwepo wa Mungu na niache. Uko sawa? Unajua unachokifanya. Okay, nipe ruhusa kwenda disco. Nitafute mwanaume kwenda kucheza naye. Kama hutaki nikakae na Kristo, talk to him. Huyo sio kaka yako, wala sio baba yako mzazi, ni mume wako. Siku anakupata mlikaa naye chini akaanza kukutongoza. Mande go barade. Mungu anisamehe. Akaanza kupiga hiyo sound. Anakuambia unajua nimekupenda, wewe ni mtu wa heshima sana. Leo anakuja kuletea ujinga kwamba uendi kanisani, kwenye makanisa watu ambao wanasimama vizuri na Mungu. Ili nini? Ili uovu wake uendelee. Watu wengine ni wapumbavu katika upumbavu wao, usikubaliane nao hata kama ni mume wako. Mwambie, sikiliza mume wangu, ulinikuta na akili timamu. Kama namfuata Yesu na unanifukuza, ninaenda nifukuze. Nitakuheshimu kwenye mambo yote, ila hili nitamheshimu Yesu. Uone kama utaachika. Atakuacha mwezi mmoja, atakufuata kwa magoti. Pastor, nilitaka nikwambie sababu kwa nini sijaki kanisani pastor, ni kwa sababu mume wangu ananizuia eti. Niombee sana pastor. Tukuombee wewe. Ah. Ay, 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 ay. Am I communicating? Naongea na mtu au namkera mtu? Good. Kutaongeza matokeo mema na kufunua utukufu wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Kutatua matatizo. Kutaongeza matokeo mema na kufunua utukufu wa Mungu kwenye eneo fulani la maisha yako. Kwenye kila eneo la maisha yako. Sorry. Kila moja, personal level. Yeah. Mabinti, mwenzako alitatua tatizo. Yusufu. Mpaka tupate fundisho la ikimbieni zinaa. Unafikiri aliyefanya hiyo practical mpaka Paulo ajue ni nani? Yusufu. Yusufu ndiye aliyekimbia. Na Paulo akaja akasema hivi, ili mtu ashinde zinaa afanyaje? Akaangalia document za yule jamaa alikuwa anasoma sana unajua. Kwa hiyo yamkini alikuwa anasoma kitabu cha Mwanzo. Akakuta story ya Yusufu. Wakati yamkini amekaa, Paulo alikuwa anasoma sana. Kwa atakuwa alikuwa anasoma madocument mengi. Siku moja ikatokea hiyo kesi. Watu wanaanguka kwa dhambi ya uzinzi bila sababu. Nifanyaje sasa mimi kama kiongozi wa kiroho? Sasa nikija kufika kwenye issue ya zinaa, akatrace akacheka Yusufu. Jamaa alikimbia na akapona bwana. Na nje ya kupona akawa waziri mkuu. Ndio akaandika jamani, ikimbieni zinaa. Yusufu aleta majibu mpaka leo tuna standard ya fundisho. Ili upone kwenye uzinzi kimbia. Wewe kama kijana unataka kutuletea standard gani? Utakuwa na matokeo mema na kufunua utukufu wa Mungu. Tatua tatizo. Kwenye familia yenu mna katabia cha dharau, ka ugomvi, ukikashughulikia kakaondoka, kuna tatizo utakuwa umelitatua na kuna utukufu utakuwa umefunua kwenye maisha yako. Sema amen kusikie. Sema amen kusikie. Kwa sababu kuna watu hapa ni wazuri kabisa, ni maninja mtaani. Ninja kabisa yani. Utakuta mtu amekaa kidogo akagombana bila sababu. Shanga Mkristo amenyanyua mtu hivi juu. Hivi juu. Alafu meno anajisugua. Kristo yuko ndani humu au babu yake? Sababu hasira ni ya babu yake, sio ya Kristo. Ndivyo watu wengi walivyo. Wana majibu mabaya.
Namna ya kutatua matatizo. Namna ya kwanza, jifunze kulichunguza jambo. Lichunguze jambo, fanya ka research, chunguza jambo. Hiyo shida imetokea wapi? Trace, chunguza jambo. Epuka miitikio ya kihisia, miemko. Epuka maneno ya watu, fununu na uzushi. Waliniambia, nimeambiwa, nimesikia. Epuka huo ujinga. Ukishaambiwa na watu, kaa chini, lipe muda, alafu lifanyie research. Epuka taarifa za mkono wa pili, second hand information. Nimeambiwa, wanasema, nilisikia. Ukishamwona mtu anasema nimeambiwa, ujue hiyo taarifa imeongezewa nyama. Wage iko hivi, taarifa ikishafika kwenye mkono wa tano, my good God, kama ni maziwa yamebakisha rangi. Kwa sababu mtu wa kwanza tuseme ndio yale maziwa pure cream. Mtu wa pili waga anaongeza kwake, tumewekea maji. Mtu wa tatu tumewekea maji. Mtu wa nne, hayo sio maziwa tena, ni maji yenye rangi ya maziwa. Kwa maana yake hiyo habari ni ya uongo pure. Trace limeanzia wapi hili jambo? Angalia. Ukitaka kuanza kuomba fulani, lazima kwa namna fulani, lazima uanze kujifunza kutrace mambo. Yabes alitrace, akagundua jina lake haliko sahihi. Mama yake wakati anamzaa hapakuwa na mazingira sahihi. Ndugu zake wanaishi maisha ambayo sio sahihi. Kwa alianza kuomba ili atatue tatizo ambalo amelifanyia utafiti. Wengi hamfanyagi utafiti na mambo. Unakuta kuna hasara kwenye biashara yako, kumbe ni kitu cha kifamilia au kumbe ni shida fulani, ila kwa sababu hufanyi utafiti upati majibu sahihi ya hilo tatizo. Kaa chini, fanya utafiti. Watu wa Mungu, matatizo mengine ni ya kiasili, mengine ni ya kifamilia, mengine ni huluka, mengine ni saikolojia. Sasa hili tatizo ambalo unalitatua yamkini ni saikolojia, sio pepo, sio nguvu za giza, sio come out. Hii ni saikolojia. Hebu mpe mama yetu mtoto kidogo nikuonyeshe kitu. Alafu njoo. Mke wangu njoo. Ehe. Wanandoa sometimes utakuta hiyo reaction unayoipata kwenye nani? Kwenye ndoa yako. Utakuta huyo mke ana miaka 2 hujawahi hata kumkumbatia. Nilikuwa naambia siku moja watu, ili kufanya hivi inapunguza vitu 20,000 ndani ya moyo wa mwanamke. Wanaume ambao una mwaka mzima hujawahi kufanya hivi na mke wako, unammaliza ndani, kwa sababu wanaona kwenye picha. Na wewe upige picha. Wanaona kwenye picha. Wakiona kwenye picha wanasemaje? Heri yenu. Wana comment heri yenu. Unajua wanandoa wazee wao wanafanyaje? Kwa mfano ukipiga picha huko na mke wako unafanya hivi, wanasemaje? Ni vijana hawa, sio vijana. Upendo wa Mungu unawabidisha. Hawajakutana na maisha, sio hawajakutana na maisha. Bado upendo wa Mungu uko ndani yao. Acha uzushi wako. Matatizo yako ya kifamilia yamekushinda, unataka kutuletea na sisi. Wanandoa, mke wako anastahili hii. Mke wako sio mama yako mzazi ukamwogopa. Fanya hivi. Watu wengine kwa mfano wanawake, kumbatie hilo jitu, likumbatie tu, mwambie nipende tu mke wangu. Kumbatie hilo jitu, wewe kumbatie. Likikusumbua sema hivi, wewe niambie hivi, baba amesema. Unateseka kila siku, unaona watu hivi, wewe kumbatie mume wangu, nimemisi tu hivi, tulia, tulia tu hapa. Oh, no, no, no. Kwa upendo, lakini Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Lichunguze jambo. Kuna mambo mengine ni ya kisaikolojia. Unaona saikolojia mke wako haiko sawa.
Mimi nashangaa wanawake, kwa mfano, anaweza kusuka alafu anakuwa anajionyesha mbele yako, anakosa maelezo, kumbe anataka kumwambia umependeza. Kabisa. Mama yenu huwa anafanya hivi. Anakuja mbele anaambia hivi, unajua kuna kitu fulani, anambia siki, nimeshakuelewa uende sasa, ananiangalia. Wanaume, huyo mwanamke usipomwona kama binti yako ya kwanza, binti yako wa kwanza, ima usipomwona huyu kama binti yako wa kwanza, ukamwona kama mama yako mzazi, utampoteza. Mke wako ni binti yako wa kwanza. Siku anakukabidhi nyumbani, baba alisema hivi, nimeshamaliza kulea mimi, kijiti nakupa. Ndio maana ukiletea watoto hizi big bomb pipi, mke wako aga naye anataka ya kwangu iko wapi? Kwa sababu yeye ni kama binti wa kwanza kwako. Ndio maana mimi kila nikinunua zawadi, nikinunua ice cream, hawa nitanunua za 1000 1000, mama atamnunulia 2000 au 3500. Na utakuta naye anashindana nao. Yeah. Nakuwa naangalia sema wow. Ndivyo ilivyo. Nasikia wanaume, usiambia huyu ameshakuwa mama, sio mama, ni mke wako. Sasa mkija nyie kwenye mambo yenu haya ushamba ushamba, baba fulani. Hivyo una aibu namuita mume wako baba fulani? Hivi una aibu kabisa, akili yako nzima kabisa unamuita baba fulani. Hivi kweli una akili? Mke wako alivyo mzuri unamuita Mama Faith. Mimi nipachike majina mawili, la mama yangu mzazi na la Faith. Mama Faith. Mke wangu sio mama. My sweetheart, my darling. Nikitaka kuita mama nitampigia mama wa Singida. Sio hapa. Nikitaka kuita Faith nitaongea na nani? Kwa nini mpachike mke wangu majina mawili ambayo sio ya kwake? Mama Faith. Nimewakamata. Unapachika mke wako majina mawili ambayo sio ya kwake. Mama Faith. Mke wangu toka tumeanza kuishi na wewe nimekuita hivyo?
Hapana.
Ongea tu kweli.
Hapana.
Sijawahi kuita mke wangu hilo jina. Ni darling, baby, sweetheart. Nikupe siri kwa wanandoa, ukitoka ibadani mwandikie mume wako hello darling. Utaona hiyo usiku utakuwa ni usiku mwingine kabisa. Kwa sababu atakuwa ni nini kimemfikirisha mke wangu mpaka ameniandikia? Kwa sababu na mwaka mzima au amekosea. Jambo la pili, angalia uharaka wa jambo, the urgency of a thing. Angalia uharaka wa jambo. Kuna watu wengine mnaharibu mambo kwa sababu mnalaza mambo. Angalia uharaka wa jambo. Hili jambo Mungu amenifundisha mimi. Kuna mambo mengine hayataki yalale. Kuna mambo mengine hayataki yalazwe. Angalia uharaka wa jambo. Ukitaka kutengeneza art nzuri, sanaa nzuri ya kutatua matatizo, na ukitaka hekima ya kutatua matatizo, uangalia uharaka wa jambo ukoje. Yes. Yes. Kila wakati naona kuna changamoto kati yangu mimi na mke wangu, hata kama ni ndogo ya mbali, wakati tunakaa haraka na kutrace jambo na kuendelea vizuri. Angalia uharaka wa jambo. Angalia uharaka wa jambo. Kuna mambo mengine sio ya kulaza. Kuna mambo mengine sio ya kusema nitalifanyia kazi mwisho wa wiki. Linaharibika. Utakuja kutaka kulishughulikia itakuwa ni too late. Angalia uharaka wa jambo. Tumia hekima, maombi na utambuzi wa Roho, discernment of spirit. Tumia hivyo. Unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kushughulika na uharaka wa jambo. Mambo mengine sio ya kulala, mengine yanataka yatatuliwe haraka iwezekanavyo. Mke wako akikwambia kwamba najisikia siko sawa, siko sawa. Najisikia siko sawa, labda nikapime. Nenda kampime haraka kwa sababu amesema mwenyewe. Angetaka maombi angekwambia. Walokole mlioko hapa. Siwezi kumwambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo uzima wa Mungu unakaa ndani yako. Ameshakwambia anajisikia, akafanyaje? Peleke akapime. Listen to me very careful. You need wisdom. Kuna wakati namwombea mtoto anakuwa yuko sawa instantly. Kuna wakati namwombea inazidi. Mimi nifanyaje sasa? Eti mimi nifanyaje? Sasa si huyu hapa yupo mzee wa kanisa.
Mpige simu, ndo kazi yake. Kuna wengine mko mahali hapo wanasema hivi, unasema hivi, mchungaji ukimwambia jambo lako atasema huna imani. Listen. Imani haiondoi uhalisia wa jambo. Imani haiondoi fact. Fact ni kwamba unasikia kuna changamoto iko mahali fulani. Imani itashughulika na ile changamoto. Kwa hiyo sema ya kwamba ukimpeleka mchungaji ataona no, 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 no. Tatizo linapaswa kutatuliwa, linapaswa kutatuliwa. Over. Kama unajisikia hiyo inataka hekima ya Mungu, unapaswa mtu huyu ukampeleke mahali asaidike, hospitalini asaidike. Do that. Unanisikia washirika wangu wa Marunga? Katoto joto limepanda, umesha kamesema, katakaa pale, lazima kapone kwa jina la Yesu. Be wise. Sikia ndani, sio mgumu hivyo. Sababu wakati mwingine sio imani ni ujinga. Be wise. Msaidie mtoto. Alafu unavokuwa katika imani, unavokuwa kiroho, utajua namna ya kutrace mambo. Ili ukiangalia kabisa ili limefikia hapa, lifanye kwa namna fulani. Listen to me very carefully. Mimi bwana nilisemaga mke wangu hawezi kwenda ultrasound over. Mmenisikia hapa nimeongea mara kadhaa. Nyinyi ni mashahidi. Nisema hapa. Mtoto wa tatu Shekaina. Mama Gertrude kampima, kamwambia tumeshafika, yani unapaswa kujifungua. Hey, siku zimeshafika. Hajifungui. Tukaongeza wiki moja mbele. Hajifungui mchungaji. Tukaongeza wiki moja mbele. Hajifungui. Hizo ni wiki mbili zimesha hajifungui. Nikawa nalishika tumbo. Malika sosha. Rakapakataya. Kale katoto nimekaombea kwa ujinga. Kale kamepata faida ya upako kwa sababu ya ujinga wangu. Yaani Mungu anajua kama namna ya kufanya. Liso payagaya mpaka mama anachoka. Mmekatoske bila. Jioni ya leo mama Getu nakupa siri. Jioni ya leo Marila Sopea. Inafika jioni naambiaje vipi? Naambia niko sawa kabisa. Naambia what's the problem? Wiki ikaisha, ikaenda wiki nyingine. Nikaanza kumwambia wiki inayofuata. Nikawa namwambia Roho Mtakatifu akaniambia wewe nenda kapime. Namwombea mke wangu nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu, nenda kampime mke wako. Kwenda kupima ndo mwezi ukisha sasa, huo mwezi yani hizo vita mimi tunazifanya, huo mwezi ukisha ndo anajifungua sasa. Yani kwa hiyo maana yake hata hatujafika kwenye hiyo kikomo. Mungu ananiambiaje? Unaona ujinga ulivyo mbaya. Kwa sababu najua wakati mwingine usipofanya vile unakuwa na kakiburi. Mungu kuna wakati inabidi ashake kiburi chako. Hata hii siwezi kuwa mgonjwa, lazima iende kwa wisdom. Mungu akiona imekuwa na kiburi ndani yake, utabwana kwenye kona. Siku moja katika utumishi wako una meza kidonge cha Panadol. Na toka siku hiyo unakuwa mnyenyekevu. Unakuwa mtiifu, uongee baadhi ya vitu. Kiburi kimesheki watu. Saidia mtu. Ukiona imani yako haijawa mature kufikia pale, be wise. Naeleweka sasa? Angalia waraka wa jambo. Tatu, tafuta njia sahihi, namna sahihi, wakati sahihi, lugha sahihi ya kulitatua tatizo. Nimesema vitu kadhaa. Tafuta njia sahihi, namna sahihi, wakati sahihi, lugha sahihi ya kulitatua tatizo. Hii ina apply kwenye kila eneo, ndoa, uchumi, matatizo ya kitabia, ina apply kwenye kila eneo. Tafuta njia sahihi, namna sahihi, wakati sahihi, lugha sahihi ya kulitatua tatizo. Tafuta njia sahihi, namna sahihi, wakati sahihi, lugha sahihi ya kulitatua tatizo. Yes. Yeah, let's say kwenye ndoa, mume wako ametoka kazini. Ametoka kazini hajamaliza kuvua nguo, unaanza kesi. Eti baba fulani nimesikia hivi na hivi na hivi, hajamaliza kuvua kiatu cha pili. Anapokewa na kesi kichwani. That is not wisdom, that is foolishness. Ni muhimu kujua kutrace njia sahihi ya kulitatua jambo hili ni ipi. Je, ni maombi? Ni sadaka? Ni connection? Ni mkesha? Ni nini haswa? Je, ni kusoma kitabu? Je, ni maarifa? Ni nini haswa? Tafuta namna sahihi. Tafuta wakati sahihi.
Alafu kingine, sio kila tatizo utaliendea kwa kila lugha. Kuna matatizo mengine yanataka lugha fulani ili ulitatue. Sema amen. Jambo la mwisho leo, fanya tathmini. Je, limeondoka au lipo? Fanya tathmini, je, limeondoka au lipo? Ukisha pata hiyo njia na namna ya kulitatua na uka apply baadhi ya principle, ukafanyia kazi baadhi ya kanuni, unaangalia limeondoka au lipo. Limeondoka au lipo. Kama lipo, fanya kila uwezavyo kurudia tena mpaka liondoke. Una shida ya katabia fulani hivi, unataka kaondoke kwa maisha yako, unataka kutatue ili utukufu wa Mungu uanze kufunuliwa kwa maisha yako baada ya hiyo tabia kuondoka. Angalia tatizo, angalia namna ya kulitatua, uharaka wake, kwa sababu usiposhughulika na tabia unajizuilia baraka nyingi sana, nyingi sana. Alafu check, umeapply yamkini maombi ya mfungo imegoma, rudi tena, angalia nakosea wapi. Yamkini maarifa, yamkini usome kitabu fulani, unakosea wapi? Ni muhimu sana. Ukiona hajaondoka, rudi tena liangalie, nakosea wapi. Katika kila njia hakikisha hilo tatizo limepata majibu. Katika kila namna hakikisha hilo tatizo limepata majibu. Weka mikono yako miwili juu. Ramasota askevila mando. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Mungu aweke hekima ndani yako ya kutatua matatizo. Na kutokea hapo Mungu alete amani kwenye familia yako. Mungu alete amani kwenye familia yako. Karabashanda askovila lempa ya zizo vila. Kwa namna moja ama nyingine, usikae na tatizo na unaliona nalipo, usikae nalo. Mwanamke usikae nalo, mwanaume usikae nalo, baba wa familia usikae na jambo, hakikisha limepata majibu ya haraka iwezekanavyo. Usikae na kitu kinakutafuna ndani. Don't do that. Usifanye hivyo. Unasikia watu wanajiua, watu wanaua, vitu kama hivyo. Sema napokea neema. Kila mmoja kwenye kusanyiko nisema napokea neema. Neema ya kuwa majibu, ya kudhihirisha majibu. Sema Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Weka hekima ndani yangu, weka namna, weka njia, weka na mbinu za kunisaidia kuwa majibu kwenye kila tatizo na changamoto iliyoko mbele yangu katika jina la Yesu, na ile inayoendelea kwa maisha yangu. Napokea hekima itokayo juu, ile hekima safi, ile hekima yenye majibu katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo napokea neema ya kuwa majibu kwenye changamoto za maisha. Sema nitakuwa majibu, nitakuja na utukufu na maisha makuu na maisha ya baraka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi na hilo neno la Bwana. Thank you Jesus. Huko mahali hapo hujaokoka, wewe ni mgeni, msogee niombe na wewe chap chap wakati.